Wilaya ya Magu imetajwa kuwa moja kati ya chache ambazo zimenufaika kwa zaidi ya asilimia 90 kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini Tasaf. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya hiyo Hadija Nyembo kwenye mkutano wa kutathmini matumizi na hatua zilizopigwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita na mikakati inayoandaliwa ndani ya kipindi cha miezi 6 ijayo.
Wanufaika wengi tu, nimejaribu kutembelea baadhi ya vijiji na wenyewe nimewanufaisha, hasa kina mama, wanalea familia zao, lakini mwingine anakuambia nilikuwa nakula mara moja, sasa hivi nakula mara mbili, nakula mara ngapi? Kwa hiyo ukweli Tasaf imetusaidia, ndio maana nashabikia kama mkuu wa wilaya, kama kiongozi wa serikali, wananchi wako wanaporidhika, hata unapowaita tu, hata mnapofanya nini, wanakuwa wako willing, wako tayari.
Kikao hicho kimeleta pamoja wataalamu kutoka makao makuu Dar es Salaam, uongozi wa wilaya ya Magu sambamba na wananchi wa kawaida. Mkurugenzi wa programu za jamii Tasaf Amadeus Kamagenge anasema ufuatiliaji wao na timu nzima ya Tasaf kutoka makao makuu ni kupata tathmini halisi ya jinsi hela hizo zinavyotumika na pia changamoto sambamba na maoni kutoka kwa pande zote.
Ni timu ambayo imepewa jukumu, imeteuliwa na serikali na imepewa jukumu la kuja na mapendekezo ya muundo wa kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini. Lakini timu ya pili ni timu ambayo inafanya mapitio ya nusu mwaka. Tunao utaratibu wa kawaida ambapo serikali na washirika wa maendeleo kila baada ya miezi 6 wanakaa pamoja na kutathmini na kupitia utekelezaji. Kwa hiyo hiyo ni timu ya pili.
Mwakilishi wa shirika la maendeleo la serikali ya Uingereza Helen Tainulwa anasema Tasaf kwa Tanzania imekuwa mkombozi kwa kaya nyingi licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinafanyiwa kazi.
Penda mtuambie changamoto mbalimbali mnazokutana nazo kwenye huu mradi na pia mafanikio ambayo mnapata kwenye huu mradi. Kwa hiyo leo tunaenda kuongea na nyie, msiogope, sisi ni Watanzania wenzenu na tunataka kusikia kutoka kwenu masuala mbalimbali kuhusu huu mradi wa kusaidia kaya za maskini. Asante.
Wakizungumza kwenye kata ya Bundilia wilayani humo, wanufaika wa mpango huo wanasema licha ya fedha hiyo kuwa ndogo, kwa hatua fulani imewasaidia kwa kubadilisha maisha yao.
Tope na bati nikaweka, zilikuwa bati 9, unaona. Bahati mvua iliponyesha, mvua ya mwezi wa 4, nyumba ikaanguka, unaona. Nilikuwa nimevuta umeme kutoka pale, unaona, yote yakaharibika, ukabaki msingi tu na mbuzi hizo hapo 4 na kuku watatu. Wapo wakuku wana majina, wakiitwa watakuja sasa hivi tu wanakimbia.
Kwa upande wake, Robert Mashenene, mwalimu shule ya msingi Bundilia, anafahamisha MCL Matukio kwamba mwamko wa wanafunzi shuleni umebadilika kwa asilimia 46 ikilinganishwa na kipindi cha nyuma ambapo wanafunzi chini ya asilimia 20 walikuwa wakijitokeza kwenda shuleni kutokana na baa la njaa.
Kimsingi ukiweka tathmini vizuri, malengo yanafikiwa kwa sababu kama ni watoto tunaona sasa wanafika shuleni, tunaona viwango vyao vya ujifunzaji vinakuwa ni bora zaidi kulinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mpango umepiga hatua vizuri, uko vizuri kwa kweli.
Jumla ya kaya 6113 zilisajiliwa kwenye mpango wa Tasaf na kati ya hizo 5940 zilipitishwa sawa na asilimia 97.1. Hata hivyo, Magu kama wilaya ina tarafa 4 ikiwemo Sanjo, Kahangara, Itumbili na Ndagalu. Mbali na hilo, ina kata 25, vijiji 82 na vitongoji 518. Kutoka hapa kata ya Bundilia wilayani Magu, naitwa Jonathan Musa, MCL Matukio.